Mtazamaji karibu, jina langu naitwa Alfonsi Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo imefanyika ibada maalum ya Kanisa Halisi la Mungu Baba. Ibada hii imefanyika katika hoteli ya Grand Malia iliyopo katikati ya jiji la Arusha.
Uumbaji wote umesamehe, uhalisia umetakasa, uumbaji umesamehe, uhalisia umetakasa.
Lengo la ibada hii ni kwa ajili ya kumsimika kiongozi wao katika mkoa huu wa Arusha wa Kanisa Halisi la Mungu Baba, ambapo zoezi hilo ambalo limefanyika leo tulipata fursa ya kuzungumza na kiongozi wao aliyeongoza waumini katika kumsimika mtumishi huyo ambaye sasa ni kiongozi katika mkoa wa Arusha, na kueleza kwamba dini hiyo ya Kanisa Halisi la Mungu Baba ni kwa ajili ya kueneza upendo, amani, lakini vile vile masuala mbalimbali ya kiuchumi, huku wakieleza kwamba kuhusiana na vazi jeupe ambalo anavaa ni kumaanisha upendo na amani.
Kwa ajili ya hekima Mungu aliweka ndani yenu. Ni kweli mmeshachaguliwa na nyinyi mnachaguliwa kwa vipindi. Lakini Mungu Baba akikupaka mafuta unadumu. Sema inabaki ile utaratibu wa sheria kwamba lazima kuna siku miaka 5, lakini mnashinda, nyinyi mnaitaka kwa kishindo, lakini Baba anakuwa ameshawachagua. Kwa sababu mmemchagua na mmempenda yeye. Ungeamua kwenda kwa waganga, sasa ungeamua kukaa hapo baa unywe moja mbili. Lakini umekuja kwa yeye aliyekuumba, lazima akutofautishe. Lazima akutoe kwenye korongo akuweke juu. Lazima awe mbele yako kila lango, na utakuwa taa. Wewe utasema kidogo tu, kumbe umesema hekima kubwa, unashangaa kwa unafurahia na kushangilia. Kumbe kwa sababu anayesema nani ni chanzo halisi. Alimtuma Gideoni akamwambia Gideoni, nenda kawakomboa wana Israeli. Gideoni akashtuka akasema, mimi kwetu ni kabila la mwisho, naitwa Manase, na mimi ni mtoto wa mwisho, alafu sisi ni maskini. Akamwambia, nenda nitakuwa pamoja na wewe. Sasa haijalishi utakuwa na fedha una fedha kwenye kampeni, wewe unapita tu kama umesimama. Eri eri. Si umemchagua? Sasa jamani, leo mchagua tusiwaombe. Sasa kwa nini wengine waende sehemu zingine wanajua wenyewe? Lakini sisi hao lazima tuwainue. Lazima muwe taa, lazima muwe kioo. Na nafasi ulioko unaenda ya juu inakuhusu wewe. Mungu Baba hana CV. Anaamua unaompenda tu. Daudi alitolewa anachunga nini? Alikuwa hajaanza chekechea, akawa mfalme. Daniel, Shadraka na Abednego walikuwa watumwa, walikuwa wafalme. Yusufu aliuzwa mtumwa akawa mfalme. Na nyinyi mtakuwa juu sana. Sasa nyinyi naomba msimame hapa. Simameni hapa. Naomba sogeze hivi wapige mstari mmoja hapa. Na utukufu na kushuhudie, na ya kwamba yeyote anayekushuhudia wewe lazima umuinue, kwa kuwa sauti yako imesema ya kwamba mkinionea haya mimi Mungu Baba na mimi taonea haya. Hawa hawajakuonea haya, pamoja na elimu zao, pamoja na vyeo vyao, wanakutaja Mungu Baba uliowaumba kwa bidii na kuhitaji wewe mwenyewe wafunike kwenye kazi zao, wafunike kwenye majukumu yao, wafunike katika ofisi zao, kila mahali wanapofanya majukumu. Sasa hivi tunawafunika kwa jeshi la malaika na jeshi la uumbaji, jeshi la uhalisia, jeshi la jua, jeshi la mwezi, jeshi la nyota, jeshi la bahari, mito, maziwa, jeshi la milima na mabonde, jeshi la miti, jeshi lote la watu wote weupe, weusi, wekundu, kila eneo ambacho Mungu Baba umeinua kama jeshi. Sasa tunawafunika wote kwa utukufu wako, ya kwamba hekima yako sasa imewafunika na kila mmoja anakuwa taa, anakuwa nyota kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Na ushukuru kwa kuwa kila ambaye amelitaja jina lako jana na jioni ya leo utamuinua, hata kwenye kazi yako utamuinua, katika ofisi yako utamuinua, utamtofautisha kwa damu safi na nyeupe, na kila mmoja atampenda kwa kuwa ni wewe ndani yao, na ya kwamba utaendelea kuongezea. Anahitaji muda, utaendelea kumpa muda. Anahitaji maisha marefu, umempa maisha marefu. Anahitaji uponyaji, sasa hivi amepokea uponyaji, na hekima yako inakuwa kubwa, kuinuliwa juu zaidi na vituo vya juu milele wote kwa mamlaka ya damu yako safi na nyeupe imekwisha kuwa. Basi jamani, mbarikiwe sana.
Na Kusaga TV tulipata fursa ya kuzungumza na kiongozi wao na kutueleza machache kati ya mengi, huku akiwataka jamii kuendelea kudumisha amani na upendo katika mataifa yote. Kanisa hili ambalo limeenea duniani kote, utambulisho wa wengi wakiwa ni mavazi meupe ambayo yanaashiria amani na upendo.
Kwa majina mimi naitwa Mtekelezaji Moja Halisi. Nimetokea kanisa halisi la Mungu Baba na makao makuu yako Dar es Salaam. Na shughuli ya leo, aliyetakiwa kuwa mgeni rasmi, aliyetakiwa kuwa mkuu wa shughuli hii ni baba yetu, Baba Halisi, ambaye ndiye mkuu wa hili kanisa duniani. Na kanisa ambalo limeanzia hapa Tanzania na sasa tuna umri wa miaka isiyopungua 5. Lakini pia tunamshukuru Mungu Baba aliyetuumba sote, ambaye ni chanzo cha mema na mazuri, kwamba tupo katika mikoa yote ya Tanzania na wilaya zote, na maeneo mengine tumeingia kwenye tarafa, kata na hata vijiji. Lakini huwa sisi tunahubiri mambo makubwa matatu makuu. Jambo la kwanza, tunahubiri amani kwa kila mmoja. Jambo la pili, tunahubiri upendo uliopitiliza. Na jambo la tatu, tunahubiri ibada na uzalishaji kwa kila mmoja. Tukija kwa habari ya amani, ukisoma ile Zaburi ya 119 na mstari wa 165 unasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Kwa hiyo wanaompenda Mungu Baba, chanzo halisi aliyetuumba sote, wanakuwa na amani nyingi. Kwa hiyo kumpenda Mungu Baba aliyetuumba sote, kwanza hiyo ni amani, kwa kuwa ndiye mfalme wa amani. Lakini pia katika Waibrania 12:14 anasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote kwa bidii. Kwa hiyo kanisa hili linatafuta kuwa na amani na watu wote na kila mmoja, kila mahali anapokuwa mtekeleza sauti, kila mahali anapokuwa uzao wa kanisa hili, tunasisitiza amani kati yetu na jamii tunayoishi nao. Lakini pia tulisoma pia Isaya 2:4 ya kwamba itafika majira ambayo silaha zote zitakuwa majembe. Silaha kuwa majembe maana yake amani itakuwa ni kubwa, na watu wakishakuwa na amani wanachotakiwa ni kula na kustawi vizuri. Kwa hiyo inabidi sasa badala ya zana za kivita inakuwa sasa ni zana za kilimo. Inakuwa ni matrekta, ni majembe, ni mundu ya kukatia ng'ombe majani ili tupate chakula. Ndio faida ya utawala wa amani. Lakini pia kwa habari ya upendo uliopitiliza, kuna upendo aina kuu nne. Kuna upendo wa ndugu na ndugu ambao mmezaliwa pamoja, ambao pia ni upendo wa damu. Lakini pia kuna upendo wa nipe nikupe. Lakini pia kuna upendo kwa ajili ya yule anayekupa misaada. Lakini kuna upendo uliopitiliza ambao haumchagui yoyote. Kwa hiyo kanisa hili limechagua upendo uliopitiliza. Katika Wakorinto wa kwanza 13:13 Paulo anaandika, basi na idumu imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo sisi kanisa tumechagua upendo uliopitiliza ili kwamba sasa hivi linaweza likakuta yote mwenye shida, halichagui, linamjua, halimjui, ndugu yake sio ndugu yake, namsaidia katika ile shida au katika ile matatizo. Ukikuta ambaye hana chakula, usiulize ni nani wala tuangalie kama ndugu yako, unampa chakula. Ukikuta ambaye hana nguo, hatuulizi ni nani, bali unampa nguo. Ukikuta mtoto wa jirani haendi shule, hata kama hahusiani na wewe kwenye damu, lakini unampeleka shule. Kwa hiyo ndio maana ya upendo uliopitiliza. Nadhani umeangalia hata hapo ndani ibada yetu ilivyokuwa. Jambo la kwanza, sisi tumesimama kwenye sauti ya Mungu Baba aliyetuumba sote. Kwa sababu Mungu Baba mahali alipo anatoa sauti. Lakini akishatoa hiyo sauti ina kila kitu ndani yake. Aliwaachia mwana wa mwanzo uje uumbe. Kwa hiyo ulikuwa na mafuta ya kuumba hiyo sauti ndani yake. Alimwachia kerubi aje aimbe na kumpa sifa. Ezekiel 28 ule mstari wa 13 na kuendelea. Ndani ya hiyo sauti kulikuwa na mafuta ya uimbaji. Alimwachia Adamu wa kwanza alime bustani ya Edeni na akampa sauti ya kulima na kutunza bustani. Kwa ndani ya hiyo sauti kulikuwa na kila kitu. Alimpa Nuhu kazi ya kujenga safina kwa sauti. Ile sauti ilikuwa na vitu vyote ambavyo viliweza kutimiza ile safina. Alimwambia Musa apeleke wana wa Israeli kuwatoa utumwani, kuwapeleka nchi ya ahadi yenye maziwa na asali kwa sauti. Ile sauti iliwavusha bahari, ilileta mikate, iliondoa jangwa na wakafika salama.
Yaani pia kwa Elia Mtishbi ilikuja sauti ya kujenga madhabahu iliyovunjika pale Aden na Eden, kwa maana ya kurejesha heshima ya Mungu Baba ilikuwa imevunjika kwenye bustani ya Aden na Eden ya Adamu. Kwa hiyo ile mafuta ikampa nguvu ya kujenga ile madhabahu katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Lakini pia Bwana Yesu alipewa sauti ya kuwakomboa watu wanaona na Ibilisi. Kwa hiyo ile sauti ilikuwa na mafuta ya kila kitu. Lakini pia ile Adamu wa pili alipewa sauti ya kujenga kanisa ambalo litamwabudu Mungu Baba katika uhalisia na kweli. Kwa ile sauti ilikuwa na mafuta yote. Miaka 1000 alipewa sauti ilikuwa na mafuta ya kurejesha majira ya Mungu Baba ambayo ni majira imara, majira ya kumcha Mungu na majira yaliyojaa hekima ya Mungu. Hiyo sauti ilikuwa na mafuta ndani yake ya kufanya hiyo kazi. Lakini pia sasa hivi tunashukuru Mungu Baba kwamba sasa hivi tuna mlima wa utawala wa amani au mnara wa utawala wa amani, na ufahamu ulioanzia mahali hapa kwenda mataifa mengine yote, na vitabu tulisundulia hapa hapa Arusha vimetokana na hiyo sauti. Kwa hiyo ndio kanisa halisi linavyofanya kazi kwa kutii sauti ya Mungu Baba aliyetuumba sote. Jambo la kwanza, ndugu mtangazaji, kuna tofauti ya vazi na tofauti ya nguo. Sawa? Wengine wanavaa nguo, sisi tunavaa vazi. Ukisoma Ufunuo 7 kuanzia 12 na kuendelea, anauliza pale, nani hao waliovalishwa mavazi meupe? Hasa ni wale walioshinda katika dhiki kuu. Sasa vazi jeupe kwanza ni ushindi, alafu cha pili ni amani. Kwa hiyo ukikutana na sisi automatically umekutana na amani. Lakini pia vazi jeupe ni baraka. Ndio maana na sisi kanisa halisi wale linabariki wengine, na baba halisi anaachia baraka tu. Kanisa hili halina kulaani, huwezi kukutana na mahubiri ya kulaani. Kwa hiyo vazi jeupe linaachia baraka tu, na vazi jeupe pia ni utukufu wa Mungu Baba. Ndio sababu nimesema tofauti ya vazi na nguo. Wengine hao naona wanavaa nguo, ila sisi tunavaa vazi. Leo tulikuwa na ibada maalum ya kumsimika mtekelezaji wa mkoa huu wa Arusha, anaitwa Amani Halisi, ndio yule aliyoko mahali hapa. Na sisi hapa Arusha tupo mikoa yote ya Tanzania. Hapa Arusha tuko Moshono, pale Moshono, huyu ndio yuko pale Moshono. Alafu tuko Murieti, huyu ndiye ambaye yuko Murieti. Alafu tupo Tengeru, huyu ndio yuko Tengeru. Alafu tuko Majachai. Kwa kanisa halisi la Mungu Baba, jambo la kwanza linatii sauti. Mwanzo ulipoachiliwa ile uumbe, haukupewa cheo chochote, inatakiwa utekeleze sauti ya Mungu Baba ya kuumba. Kerubi alipopewa sauti ya kuimba, ilitakiwa atekeleze tu sauti ya kuimba. Lakini pia Adamu wa kwanza alipopewa kulima bustani, alitakiwa atekeleze sauti ya kulima bustani. Musa alipotumwa kuwatoa wana wa Israeli utumwani, alitakiwa atekeleze hiyo sauti. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kila mmoja anatakiwa atekeleze sauti ya Mungu Baba. Ndio maana mtekeleza sauti. Kwa hiyo mtekeleza sauti sio cheo, bali ni kutekeleza sauti uliopewa. Na mkuu wa kanisa anaitwa Baba Halisi. Baba Halisi maana yake yeye analea watu wote, na kuna Mama Halisi analea watu wote. Kwa hiyo sisi hatuna cheo.
Jina naitwa mtekelezaji wa sauti Amani Halisi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu Baba ambaye ndiye chanzo cha mema na mazuri kwa kunipa kibali na uheri wa kusimamia mkoa huu wa Arusha. Naitwa Chemichemi ya Utajiri. Ninachopenda kumshukuru sana Muumba kwa ajili ya Baba Halisi ambaye Muumba amempa sauti kwa ajili ya mimi kufika hapa. Lakini nishukuru kwa ajili ya viongozi wote wa kanisa halisi pamoja na safu zima kunikubali mimi niwepo hapa. Lakini jambo lingine la tatu, napenda kushukuru mno kwa ajili ya watekelezaji wenzangu wa sauti ambao nimewakuta katika mkoa huu wa Arusha pamoja na viongozi wote ambao leo walikuwepo na wananchi wote kwa ujumla kunipokea. Kwa hiyo ninashukuru sana. Neno langu la kumalizia ni kwamba kanisa halisi kama ambavyo umeona kwamba linafundisha mambo makubwa manne. Linafundisha amani, linafundisha upendo kwa wote, linafundisha ibada, ni uzalishaji. Kwa hiyo kwenye mkoa huu wategemee sasa kuanza kuzalisha kwa viwango vikubwa zaidi. Ahadi yangu ni kwamba katika vipindi vilivyopita majira zote saba, wote waliotumwa na Mungu hawakupata kibali cha kufanya kazi na taifa kwa maana ya jamii. Kwa hiyo wategemee kwamba sasa mtekelezaji amani amekuja kwenye mkoa huu, washirikiane na mimi kwa amani na utulivu, kwa sababu Musa hakufanya kazi na Farao, Elia Mtishbi hakufanya kazi na Herode pamoja na Ahabu, lakini Yesu hakufanya kazi pamoja na Herode. Sasa wategemee kipindi hiki ambacho Muumba amenipaka mafuta Katika mkoa huu wategemee ushirikiano mkubwa sana. Kwa shida zilizokuwepo kwenye jamii wategemee zote zitaisha. Hayo hayawezi kusikika kwa sababu mimi ni mlezi. Ndio maana mimi ni mlezi. Mlezi hawezi kubagua. Kwa hiyo nimekuja nikiwa na nguvu ya kulea. Hakuna kitu chochote kinachoweza kikajitokeza cha kuwabagua hawa wakubwa na wadogo. Nashukuru sana.